Kwa haraka haraka nimsimamishe katibu wa wanafunzi makao makuu Slim Sulaim aje kueleza jambo lao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taarifa fupi ya wanafunzi wa Maahad Shamsil Maarif Islamia. Sisi wanafunzi wa Maahad Shamsil Maarif Islamia, kutokana na adha tunayopata ya ukosefu wa sehemu stahiki, yani bweni la kulala wanafunzi, pamoja na kukosa wadhamini wa kutudhamini, pamoja na kukosa wadhamini wa kutujengea jengo hilo ambalo ramani na gharama zake za ujenzi, yani BOQ, zimeshaandaliwa. Tulipatana mwaka 2019 kuchangia kila mwanafunzi kiasi cha shilingi 1,200. Lengo kuu la kukusanya fedha hizo ni kununua vifaa kwa ajili ya ujenzi wa bweni hilo. Kuanzia mwaka huo, mwaka 2019 mpaka sasa 2021, tumefanikiwa kukusanya nondo tani 3.25 zenye thamani ya shilingi milioni 6,216,000 na matofali 1500 yenye thamani ya shilingi milioni 1,800,000. Ni imani yetu kuwa ukusanyaji huu ungelikuwa mkubwa zaidi, lakini umechangiwa na baadhi ya wanafunzi wenzetu kutokutoa kabisa, kwani wengi wao wanatoka katika familia maskini. Hivyo tunalileta jambo hili la heri kwenu, wazazi, walezi na Waislamu wote, tuunge mkono katika kufanikisha azma yetu hii. Wabillahi tawfiq.
Naam, ndugu Waislamu, nadhani mmewasikia wanafunzi hao tangu mwaka 2019 wamejipiga, wana tani 3.25. Anayetaka ataziona ziko darasa chumba cha tatu pale, pamoja na matofali yao yako nyuma hapa. Kwa hiyo wamewaomba wazazi, walezi na Waislamu wote waweze kuwaunga mkono kwenye jambo lao hilo, na utaratibu ni kama ifuatavyo. Kutokana na muda umekwisha, tusije tukawaweka watu sana. Wana dawati lao pale karibu na turubai anapopumzikia shehe pale. Kwa hiyo mwenye chochote basi watakwenda, wana dawati lao liko pale.